Na ndio maana wanawake kwa sababu ya tabia ya uungu ni rahisi sana kuwa wanavyotaka. Unajua sifa moja ya Mungu, Mungu ana namna ambavyo anaweza akawa kwa namna anayotaka. Anaweza akawa Mungu Mwana, anaweza akawa Roho Mtakatifu, anaweza akawa, yani kuna namna ambavyo anaweza akawa, anaweza akawa niko ambaye niko, anaweza akawa Jehova Jire, anaweza akawa Jehova Nisi, anaweza akajigeuza geuza akawa anavyotaka. Ndio maana hata mwanamke pia anaweza akawa anavyotaka. Na ndio maana wanawake ni rahisi sana kuambukizwa neema ya mtu. Yaani mwanamke kufanya vitu hategemei neema aliyopewa na Bwana. Anategemea pia hata ukikaa naye tu karibu neema yako anapita nayo. Mnamfahamu Mariamu yule mke wa Yusufu. Salamu Maria uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Unajua ile neema aliyopewa Mariamu haikuwa ya kwake. Ile neema anayotajwa nayo Mariamu sio ya kwake, ni ya Yusufu. Na ndio maana huwezi kumtaja Mariamu bila kumuongelea Yusufu. Malaika akatumwa kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi. Kuhusu unabii wa ujio wa Yesu, unabii unasema ya kwamba Yesu akija atatokea kwenye shina la Daudi, atatokea kwenye ukoo wa Daudi. Mariamu sio wa ukoo wa Daudi. Aliyekuwa ukoo wa Daudi ni Yusufu. Kwa hiyo Mariamu hana neema pamoja na ubikira wake, hawezi kumzaa Yesu. Kinachomfanya Mariamu anapata neema ya kumzaa Yesu ni kwa sababu alikuwa ameposwa na Yusufu wa mbali Daudi. Kwa hiyo Mariamu angekuwa ameposwa na Mnyakyusa wa Mwanjelwa wa Mbeya, hawezi kumzaa Yesu. Angemzaa Mwakatobe, angemzaa Mwakalinga, angemzaa Mwakasakatumbo na Atupere. Mwakatubaemo. Mariamu angekuwa ameposwa na Muha. Mariamu angekuwa ameposwa na Mkuya, hawezi kumzaa Yesu. Angemzaa Chacha, akamzaa Boke, akamzaa Gati, akamzaa na Marwa. Kwa neema inayotajwa kuwa ya Mariamu ni ameitoa kwa nani? Kwa Yusufu. Ndio maana sasa mke wa mchungaji ni mama mchungaji. Kuna kakitu anakafanya ka uchungaji, ila mme wa mchungaji hajulikani yuko wapi. Sasa tunawasili mchungaji wetu yuko single. Ila ana mume. Kwa sababu gani? Ile neema ya mke wake kwake kuja ni kazi.